Haya, niliona mzee ameenda kanisani Jumapili. Alienda kanisani Jumapili. Kaangalia, nikaona wenye wamempangia aende kanisani. Kaenda kanisani Jumapili. Kaambiwa ati ameokoka. May I remind you, alikuja Jiam miaka kadhaa iliyopita na akaokoka tena. Sasa sijui ingine aliokoka ndio real ama ile ya kwanza ndio real. Hii uongo hawa watu wawache. Wokovu sio mdomo, wokovu ni roho. Kama umeokoka, hata ile roho iko ndani yako, it will witness, itakubaliana na roho iliyo ndani ya watu wa Mungu na watajua huyu ameokoka. Tunataka siasa bila ukabila. Unaona vile mmeketi hapa leo, hapa hakuna ukabila. Hapa hakuna ukabila. Hivyo ndivyo tunataka. Tunataka tusiwe kabisa, tusiwe na ubaguzi wa kidini. Mimi ni Mkristo na ninafanya kazi na Waislamu, nafanya kazi na dini zingine zote. Juzi nimeleta maimamu wamejaa mahali hapa. Kwa ajili gani? Kwa ajili mimi hata nikiwa Mkristo lazima niheshimu na nipende dini zingine zote. Tusiwe na ubaguzi wa kikabila wala wa kidini. Kwa kumalizia, Nairobi tunataka safari hii tuamini tukijua tuna mchapakazi. Tumekuwa tukichagua, hey, wengine sijui kama ni kuzeeka ama ni uvivu, na ndio manake wanadharau wheelbarrow yetu, because hata ukimpatia wheelbarrow hawezi sukuma. Huyu wetu mpatie wheelbarrow atasukuma sawa sawa. Friends, tunataka mwanaume ana nguvu. Wamama, hebu tuongee. Wanaume wote wafunge masikio, waache wamama waongee. Tunataka mwanaume mwenye nguvu. Tunataka mwanaume chapakazi, mwenye ambao atafanya kazi. Tunataka mwanaume ambao anaelewa. Ametuchukua, kuna shida nyingi, hakuna maji, siwa ndio hiyo, biashara iko chini, barabara ni mbaya. Akuja akijua anakuja kufanya kazi. Hawezi tupatia mtu mwenye analala akiongea alafu tuambie atatufanyia kazi. Atatusaidia na nini bana? Atatusaidia na nini?